Kaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha.
Nitaimba wimbo wa msalaba milele hata milele.
Acha tuamini na tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante. Asante Yesu hata kwa wakati huu, asante hata kwa ajili ya neno lako. Tazama Yesu Kristo, kanitakase nisinene ya kwangu, ukanitumie kama chombo chako, ili hata wasikilizaji Yesu asema neno lako ni upanga linakata kote kuwili, ili Yesu na ujumbe wako ukazidi kuendelea. Asante Kristo kwa kuwa ni mwema na mwaminifu, na ni kwa jina lako Yesu tunaomba na hata kuamini. Amina. Asante Yesu. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena. Hakika pia mimi ni mzima, Kristo ndio mwokozi wa maisha yangu. Amezidi kunitetea na kunipigania. Ni mengi kama mwanadamu tunapitia. Amina. Na ninashukuru hasa kwa wapenda niliowaona mahali hapa, ni kwa ajili ya Yesu. Amina. Tusichoke katika safari, tunahitaji uvumilivu ndipo tukamuone Kristo. Amina. Hakika nami ninashukuru kwa mafundisho ambayo nimeyapata. Nimeyapata nikipita pita, lakini hata hivyo zakuwa nimebeba kukushinda wewe. Amina. Maana hakika Yesu anasema anaangalia roho ya mwanadamu. Haangalii mwili uliokaa hapo. Waweza kuwa umekaa kama mzigo, lakini yule aliye kule nje amepatiana mawazo yake na roho yake mahali hapa, akaondoka na jambo. Amina. Hakika Yesu ni mwaminifu. Chenye nimekipata hapa nimekibeba na nguvu ili kikafanye kazi ndani ya maisha yangu. Amina. Na mimi niko na ujumbe mchache, lakini unasema ya kwamba ujumbe wangu unasema ya kwamba tukae mwaminifu ndani ya Yesu. Unajua kweli tunakaa na Yesu, lakini uaminifu hatuna. Tumekuwa na makwazo madogo madogo, tumekuwa na chawa chawa ambao wanatuuma, na hawa chawa wanaotuuma wanakuwa ni kile kichawa kidogo mpaka anakuwa yule buu kubwa, na likiwa buu utawaona wakitoka nje wakiteteshana, sivyo? Maana chawa chawa anaanza kukudunga mwenyewe ndani, unaongea unaongea peke yako, mwisho uko barabarani. Si utaona mtu yuko barabarani anaongea tu hivyo, ukimwangalia yuko peke yake, kwa sababu limekuwa buu, kila mtu amuone. Hivyo ndivyo Kristo alivyo. Ndiposa akatupa maandiko ya kutuguide. Kabla halijakuwa buu, uende katika maandiko ukapige magoti umtazame Kristo, naye Yesu akapoeshe mtu wa ndani. Unajua nampenda Kristo kwa sababu anadili na mtu wa ndani, anapoesha. Yaani kama kuna kitu kina pressure ndani yako, Yesu anakipoesha na kipoesha na kisaga mpaka mwishowe kinakuacha huru, na pale utamwona Yesu. Amina. Sasa ujumbe wangu ni kwamba tukauishwe ndani ya Yesu. Je, sisi kama Wakristo siku ya leo ni jambo gani ambalo linatufanya tunakuwa na wavidudu vidudu ndani yetu? Twende katika maandiko. Kitabu cha Yohana 14. Yohana 14 hapo penyewe.
Kitabu ni Yohana mlango wa 14 mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi.
Amina.
Mstari wa pili. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Amina. Biblia inasema kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu. Tunapomwamini Kristo, tumwamini ya kwamba Baba yuko mahali hapa kutuandalia sisi makao. Amina.
Amina.
Kutukufadhaika ni kwamba ni zile shida zetu zisitufadhaike, zikatukosesha mwelekeo ndani ya Yesu. Amina.
Amina.
Maana kama mwanadamu utakuwa na makwazo. Unajua watu wengine wanasema, hai, ningelijua nisingeliolewa, lakini mimi nakuthibitishia leo hata kwa peke yako makwazo yako. Amina. Hakuna vile utakaa ndani ya Yesu ama utaishi katika dunia hii ya wasi ukose kukwazwa. Acha nikwambie, utakwazwa kwa njia, utakwazwa na watoto na utakwazwa hata na mume uliye naye, kwa sababu hivi vyote vililetwa kwetu sisi na maandiko yakaja kwamba tusifadhaike ndani yetu, kwa sababu tulikuwa na lengo na kusudi ndani ya Kristo. Amina. Kwa hivyo wapendwa, kitu iliyoko, uzuie moyo wako, zuie roho yako kuliko vyote vilivyoko duniani, na ukijua hili linalokuja ni Takasa roho yako kabla hujaingia mzima ndani ya hilo kwazo. Amina. Hapo ndipo Kristo utamuona ndani ya roho yako, atauisha moyo wako ukaweze kutembea tena, ama atauisha moyo wako uweze kupata heri ndani ya Yesu. Amina. Maana hapa Wakristo tumekosa kujizuia. Kama Wakristo tumepata makwazo, tunafadhaika kama vile watu ambao haujui ukweli. Amina. Wakati unapopata makwazo kama mteule, simama na usifadhaike. Usimame umwambie Kristo ndani yangu, najua hili kwazo wewe utanuisha roho yangu ili nikaione mbingu. Maana agano letu halikuwa la mkate na Blue Band, ama agano langu sio kwamba nisipigwe na bwanangu, ama agano langu sio kwamba watoto wanikatae na anguke wokovu, bali agano langu ni uzima wa milele. Ndiposa mtumishi mmoja akasema ya kwamba wana wa Israeli walikuwa na moyo mgumu walivyokuwa wanaenda wapi? Kanaani. Wakamnung'unikia nani? Musa wao. Musa, umetuleta hapa tufe? Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ile roho ya kufadhaika ilikuwa ndani yao. Walikuwa na njaa bwana, walikuwa wanateseka watu. Kwa hivyo na sisi nasi wateule wa leo, utapata mama ndoa yake ina amani, ametulia. Ha, Yesu, Yesu ni mwema, anatangaza hata barabarani, bwanangu ameokoka bwana. Lakini siku ile kitaamka, my friend, amesahau hizo zote, anaanza kutoka na kelele mpaka kila mtu anajua, je, hili wazo limetoka wapi? Kwa sababu umekosa kutokufadhaika ndani ya maisha yako, umekosa mwelekeo ndani ya kusanyiko, umekosa mwelekeo ndani ya Kristo. Amina. Wakati vita vikiinuka, ni usimame na Yesu. Ukijua huyu niliye naye hayuko katika mwelekeo wa roho, angalia upande mwingine kama Ezekieli. Mimi kama kuna mtu nampenda katika maandiko ni Ezekieli. Wakati kimeumana, hataki kumwambia mke wangu, najua nimeambiwa nitakufa kesho. Kwani hakuwa na mke? Hezekia si alikuwa naye? Lakini hakugeuka mke wake wala watoto wake, aligeukia ukutani kumtafuta Kristo ili Yesu mwenye uzima akampe uzima na endelee na maisha. Akaongezwa miaka 15 kwa sababu ya kukaa strong ndani ya Yesu. Wapendwa, vita viko. Vita viko. Na kama vita viko na Yesu yuko kutuandalia sisi makao. Siku ya leo tumeambiwa Yesu yuko mahali kule mbinguni kutuandalia sisi makao. Atakayeshinda vita ataenda ingia katika ufalme wa Mungu. Atakayeshinda vita atakula asali na nzige. Sio kwamba ziliisha wapendwa, hizo vitu ziko. Kitu ni kusimama ndani ya Yesu. Tuendelee na maandiko.
Mstari wake ni wa 3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Amina. Yesu alienda kutuandalia mahali ilipo alipo yeye nasi tuwepo. Kwa hivyo vita tulivyo navyo ni vya duniani mpendwa, lakini tukivishinda tutaenda furahia. Kwa hivyo wakati umelemewa na mambo, ingia magotini. Wakati umelemewa na jaribu, ingia magotini. Mwambie Yesu, haya napitia kwa ajili yako wewe. Usitaje mwanadamu bwana. Mimi mambo ya kutazama wanadamu tayari nitoka kitambo. Jambo lolote nitakalopitia ya kwangu, namwambia Yesu ni wewe. Na ukimwambia Yesu ni wewe, hata ile jambo ambalo amefanya nithibitishie kama kweli ile jambo nafanya ni la kweli ama ni la uongo, Yesu atakudhihirishia wewe mwenyewe binafsi. Yesu atakudhihirishia, mwanangu, siku zote unafanya, lakini kwa hili mswaki umekatika. Ukiona mswaki umekatika ni nini? Epukana nayo. Maana kitu kinakubrush kimekatika. Angaza neno lako. Na unapoangaza neno lako, Yesu ametuandalia makao. Ndiposa wapendwa, tuko katika hali hii. Mtu akikuona na huzuni, na nahuzunika kweli, lakini kwa sababu ninakojua kuna makao mazuri ndani yangu, acha nibaki na huzuni, na watu wakiniona na huzuni wakiomboleza, lakini nusu ya siku watakuja shangaa, kwa sababu Kristo yuko kule kuniandalia mimi makao. Twende Katika kitabu cha Ezekiel 16 hapo mwanzo tukimalizia.
Tena kusema.
Neno la Bwana likanijia tena na kusema,
Mstari wa pili, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake.
mwanadamu. Amina.
Mstari wa tatu, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatokana katika nchi ya Mkanaani, Mwamori.
Amina. Pumzikia hapo. Biblia inasema kwamba, hebu tuendelee na maandiko. Soma tena vizuri.
Nitaanzia mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mstari wa pili, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Mstari wa tatu, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatokana katika nchi ya Kanaani.
Amina. Amina, achilia hapo. Kwa hivyo mwanadamu, jihusishe, ni nafsi gani ndani kwako ambayo imekulemea. Ujihusishe, uongee katika Kristo ndani yake, ili kwa sababu asili zetu ni zile za wale wenzetu. Amina.
Amina.
Unajua tunajisahau kana kwamba hata sisi nasi tulikuwa katika kizazi cha dhambi. Hiyo ndio kitu inatuzuia hapo. Lakini asili zetu na mwenendo wetu tumetokana kwa wale wale ambao hawajampokea Yesu. Na kama sisi tumetokana na wale wale ambao hatujampokea Kristo, siku likikupata la hasira lazima utareact kama wao. Roho wa Mungu asipokufunulia mapema, utareact kama wao. Ndiposa watu husema mteule wa kweli utamjua wakati ule yuko na hasira. Wakati hasira ikikubamba, my friend, utakuja rusha ngumi hapa mzee. Kwa sababu asili zako si zilitoka kule. Ni neema ya Yesu ndio imekufunika. Na neema ya Yesu ikikufunika, hatutaijua mpaka siku ile kitaumana. Wakati mtoto analia kikweli kweli, siku tatu hujala hujalala, watu wanakuambia tumpeleke hospitali, tumpeleke. Utakubali wewe? Utakuwa kwanza kubeba mtoto na kumpeleka hospitali kwa sababu pata afueni ya usingizi. Amina.
Amina.
Na hivyo ndivyo Wakristo wa leo walivyo. Asili zetu ni za jadi. Kwa hivyo ukitaka kupokea Roho wako Mtakatifu awishwe na Mungu, lazima ukaenende kama Yesu. Unapoona mambo haya yanafadhaisha roho yako, umwambie Roho, hili lilipofika ukumbuke, unikumbuke mahali hapa. Na hapo ndipo Kristo atanena na wewe ndani ya roho yako. Hatanena na wewe na mwili, hatanena na wewe na mwili. Yesu ananena na wewe katika roho yako. Na wakati umeona roho amekufunulia, kaa utulie, usigombane na wao. Shida tunajisahau, roho amekunenea, mimi niko na wewe. Badala upate utulivu, utulie, useme basi hata kama watanipiga, acha wanipige, lakini ndani ya Yesu. Sivyo mama? Huyu Yesu wangu namweka hapa chini. Tungurumbane kwanza, alafu baadaye nitamuinua. Too late. Kwa sababu huna roho ya Kristo ndani yako. Tunahitaji wapendwa, tukapande mbegu zenye zitazaa matunda ndani yetu, zenye zitazaa mema ndani yetu, ili hata wakati wa dhiki inapofika, wakati wa matatizo yanapokuingia, mwanadamu mwenzako asijue, ili mtu yoyote asijue, na hata wakijua, kwa sababu inawahusu, wasione reaction yako, waseme he, na yule mama wakati ule nilimwonaje, alikaa kimya. Kwa sababu unapotuliza roho yako, Yesu mbinguni kuna vitu anatayarisha kwa ajili yako. Lakini wakati una reaction, Yesu anakutoka, unabaki mikononi ya mwanadamu, utazomwa mpaka mwisho. Waseme sasa na wokovu wako uko wapi? Kwa sababu Kristo hayuko ndani yako. Kwa hivyo mimi nakuachia ujumbe wa kwamba ukijua mtu wokovu wake wa mwisho, yani ukimjua Yesu, mtu katika wokovu wake, mfate wakati wa hasira. Usikubali ukiwa na hasira shetani akutoke. Ukiwa na hasira shetani akutoke, uache uwepo wa Yesu. Hapo ndipo tutaingia Yerusalemu. Sasa mwenyewe alisema kuingia mbinguni kunahitaji nini? Nguvu. Wenye nguvu ndio watakao upata uzima. Na nguvu si za kupigana hivi life. Nguvu ni za kumkaa ndani ya Yesu, Ili ukapokee uzima wa milele. Simbarikiwe tuko hapa.